الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
Say only al-Lughatul Arabiyyah, Arab only.
اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده.
Why? Because on Judgment Day, that Judgment Day, you will be asked by Arabs, by Arabic language.
اللهم أنت.
Why? He will say, Allah, Ya Hassan, Ta'al. Ya Muhammad, Aqbil. Ya Abdurrahman, Aqbil. Yeah. So, in this case, who is going to embrace Islam or going to look, search about Islam? Many ways, many, many ways to have the knowledge about Islam. You can go to the internet, you can go to some people who are very educated. You can go to some people like those, make a favor for nothing, for sake of Allah, just to say for whom is sleeping, wake up, wake up, what are you doing? Yeah. So those that they do a very big, very big, big, big job, mashallah, tabarakallah. And I hope from Allah that He will meet them, those people in Jannat al-Firdaus.
Amin, amin.
Alhamdulillah. So the Islam is the one way, is the one way and the last way to guide you to the correct way. For example, we have been here already for four months. I saw Kenyan peoples, really, they are more educated, very more educated. When I talk to them about Islam, they hear to me by 2 ears very well, and then he judge. I have been in the Western area also. Western area, mashallah, tabarakallah, in 4 months. In Western area, in 4 months, I got more than 10,000. More than 10,000 Christianity, they embrace Islam. Why? Because they have seen, we don't want to live like an animal, eating, drinking, and sleeping. No, no. We don't want that. Because Allah said, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. What does it mean? Allah said that He creating the human and the jinn only to obey Him here on this dunya. After that, everybody will leave. So, in this case, which I have seen it in the Western area, most of those people, they embrace Islam, mashallah, tabarakallah, now they are very straight, and I hope also to be more educated than me, more educated than anyone. Why? Because they will teach the other peoples, they will be very safe for their country, they will be very honest for this religion, they will be what a sun star in this religion. And Alhamdulillah Rabbil Alameen, I have seen many people that embrace Islam because they know what is Islam. Don't follow that who said that Islam terrorism. No. Islam, Allah al-Azim, it's because our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he gave it our religion this one, on a golden plate. He said, Ya Ummah Muhammad, hada deenul Islam fa'taniquh. This is the Islam religion. Follow him. Yeah. Okay. So we follow him. But most of us, we hear about the hadith, but we don't do by that one. We don't do by that hadith. But inshallah, for the future, everybody will be carefully and everybody will listen to the what's our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam saying to us, and we follow each other, we teach each other, advise each other, until we go all of us to the paradise, Jannatul Na'im. I thank my those friends, Hassan and Hassan, that they gave me a chance and the opportunity here in this way to speak about a little bit Islam. But however, also, I will wait till this mission will be finished from here. I will never leave this place because I have got my aim, I have got my point. Why did I come to Kenya? Yeah, why did I come? I didn't come, I am not tourist. I am not a tourist. I am not a businessman. I am a businessman with Allah subhanahu wa ta'ala. Yeah. So, أريد تجارة لن تبور. And I will say, I will give this mic for my brother Hassan. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan, barakallahu fik. Barakallahu fik wa zadakumullahu rizqa wa taqwa.
Taqabbal Allahu minna wa minkum insha Allah. Insha Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in ya fattah al qulub ya badi' al ajaib bil khair 'alimni bifadli qudratika wa bikaramika wa birahmatik ya arhamar rahimin. Amin amin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimetanguliza aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na hatukuumba majini na watu ili wapate kuniabudu. Ndugu zangu Waislamu, tutakana tuangalie ma huwa al-ibada. Hii ibada ni nini? Ibada ni nini? Al-ibada, ibada ni nini? Ibada ni kila jambo ama kila amali ambayo kwamba Muislamu ataifanya na Mwenyezi Mungu airidhie, ama kila kauli ambayo kwamba atakayoizungumza yeye mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu atairidhia. Hadha ibada, hiyo ndio ibada. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na watu ili wapate kuniabudu. Kwa hivyo wewe Muislamu ambaye unasikia mawaidha kama haya, haya maneno ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio maneno ya mtu mimi na wewe kutungatunga alafu baadaye kuleta vitabu ambavyo kwamba havina mwanzo wala havina mwisho. Ukisikia mtu anakuambia qala Allahu Ta'ala qala Rasulullah, basi wewe kama ni mu'min watakikana usikie maneno kama yale na ukinaike nayo na uyafate ikiwa ni amri na ukatazike nayo ikiwa ni makatazo. Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ndio waumini. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, pindi anapotajwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na wasiwasi. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu, zadatuhum imanan, imani yao huzidi, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanategemea. Hawa watu kama hawa ni watu ambao kwamba hawana kutegemea mizimu, hawana kutegemea mawe, hawana kutegemea majabali, hawana kutegemea miti mikubwa, hawana kutegemea mizimu, wala hawana kutegemea mwanadamu, isipokuwa wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ndio wanaotegemea. Hawa ndio muumini ambao kwamba tunaambiwa na Mwenyezi Mungu wakumbushe. Mwenyezi Mungu anasema wadhakiri fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, nakumbusha, hakika hukukumbusha kutawafaa wale walioamini. Ayuha al-ikhwan, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, lan tazula alqadama abdi yawma alqiyamati hatta tusal an arba. Lan tazula alqadama abdi yawma alqiyama hatta tusal an arba, haitanyanyuka nyayo ya mwanadamu siku ya kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Mambo manne hayo ambayo kwamba mwanadamu ataulizwa, miongoni mwa mambo kama hayo, kwanza ataulizwa umri wake. Kisha umri wake huo ataulizwa alipokuwa mdogo mpaka akafika barobaro, mpaka akafika umri mkubwa, kaufanyia nini ubarobaro wake, umri wake kaufanyia nini? Kisha baada ya swala hili, Baada ya swali hili kujibiwa, kisha ataulizwa amali zake, mali zake. Ataulizwa mali yake, mali yake wapi alichukua, ni kazi gani aliifanyia. Kisha baada ya hayo Mwenyezi Mungu vile vile atamuuliza ilmu yake. Hii elimu yako wewe uliyoikuwa nayo uliifanyia nini? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, elimu ambayo uko nayo, mali ambayo uko nayo, umri ambayo uko nayo, hizo zote ni neema min Allah. Hizo zote ni neema min Allah. Na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma latusaluna yawmaidhin 'anil na'im, thumma latusaluna, thumma latusaluna yawmaidhin 'anil na'im. Ukubali utaulizwa neema hiyo, usikubali utaulizwa neema hiyo. Ikiwa ni neema ya watoto utaulizwa, ikiwa ni neema ya mali utaulizwa, ikiwa ni neema ya kuwa wewe Muislamu utaulizwa, na ikiwa ni neema ya wewe kuwa na elimu nyingi, basi bado elimu kama ile utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Ndio maana Mtume akasema khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ataisoma Qur'an kama hii kisha aende akaifundishe. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ikiwa utakuwa una elimu, hususan elimu ya dini, basi nakuomba kwa heshima na taadhima, ifanyie kazi ya elimu kama ile, kwa sababu ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakwenda kuulizwa nayo siku ya Kiyama. Tayari uwe na majibu kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema kama hiyo. Ikiwa utakuwa kuna mali yako, basi nakuomba kwa heshima na taadhima, Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayatud dunya. Zinatul hayatud dunya, haya ni mapambo, ni mapambo ya hapa duniani. Lakini tukumbuke kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amesema al-yawmu la yanfa'u malu wala banun. Hiyo ni siku ambayo kwamba siku ya Kiyama mali yako na watoto wako hawatakusaidia. Hapa duniani utajifakhirisha na mali, hapa duniani utajifakhirisha na watoto, hapa duniani utajifakhirisha na nguvu. Lakini ikiwa mali kama zile, ikiwa watoto kama wale hukuwalea katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni mtihani siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu amezungumza kila kitu. Ikiwa itakuwa ni mtihani, basi mtihani kama ule upite uende Jannatul Firdausi ama Jannatul Naimu, na usiupite basi uende Jahannam, wa na'udhu billahi min dhalika. Ma'ashara al-hadirin, tuishini utakavyoishi hapa duniani. Ishi ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi ma shi'ta fa innaka mayyitun. Al-mautu ya'ti baktatan wal qabru sunduqul amal. Ma'ashara al-hadirin, al-mautu ya'ti baktatan, umauti unakuja ghafla, umauti unakuja bila kupiga hodi, umauti unakuja bila kuandika application kwamba mimi kesho nitakuja. Umauti utakuja bila kumwambia mtu nenda kaage mamako, nenda kaage babako, nenda kaage wanao, nenda kaage mkeo, nenda kawaandikie urithi kwa sababu mimi kesho nitakutembelea. Umauti hauji kama hivyo. Almauti yati baktatan, umauti unakuja ghafla. Na ukumbuke chochote ambacho kwamba umekifanya hapa duniani, walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku ya amali yako. Na hii amali uko nayo wewe utaifanya wewe mwenyewe hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kwa hivyo kila kitu utakachokifanya hapa duniani ukumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwakilishia malaika wawili, mmoja kamweka mkono wa kulia, mmoja kamweka mkono wako wa kushoto. Wanakuandikia kila aina na kila sampuli ya amali ambayo kwamba utaitenda wewe hapa duniani. Ikiwa ni amali hasanat, basi malaika atakuandikia hasanati zako. Ikiwa ni amali sayyi'a, vile vile hakadha, malaika kama yule atakuwa ni mwenye kukuandikia sayyi'a zako, kisha siku ya kiyama utakwenda kuziona. Na siku ile utakapoziona, basi utashangaa sana, utaanza kuuliza mali hadha alkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina nini hiki kitabu? Yaani kitabu kama hiki hakikuacha chochote, hata kile kitu kidogo nilichokifanya pia nimekipata. Lakini Mwenyezi Mungu hadhulumu nafsi, umepata kile ambacho kwamba ulikifanya hapa duniani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ukifanya kheri yako hapa duniani utapata hata kama ni dogo, na ukifanya lolote ambalo kwamba litakuwa ni shari hapa duniani utapata likiwa ni kheri, bado vile vile utapata. Ma'asharul hadirin, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun.
Ishi ma shita fa innaka mayitun, ishi utakavyoishi, lakini wewe ni maiti mtarajiwa. Ukumbuke utakufa, ukatae utakufa, usikake utakufa. Ikiwa amekufa Habibuna Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka tunaongea sasa hivi amekufa, hatuko naye. Wewe ni nani ambaye kwamba unasema umauti hautakupata? Wewe ni nani? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyamah. Kila umauti itaku, kila nafsi itakufa. Kila nafsi itakufa na itakwenda kulipa amali zake zote ambazo kwamba umezifanya hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kwa sababu wengi wetu ambao tuko hapa tunajua kwamba sisi ni haki, lazima tukumbushane. Isije ikafikia tena ikawa ni lawama siku ya kiyama, ukaanza kujuta ukasema ya laitani kuntu turaba, laiti ningelikuwa mchanga, kwa sababu umeona mambo yamekubadilikia. Ama ukasema ya laitani lam uta kitabia wala muadri ma hisabia ma aghna anni malia halaka anni sultania. Mwenyezi Mungu atasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dir'uha 70 dira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim, kana la yu'minu billahi al-azim, kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Maashara alhadirin, isifikie katika masala kama haya ukaanza kusema ya laitani utakhidhu fulana khalila. Usianze kusema lau kama mimi nisingelimfanya fulani rafiki yangu. Usifikie mahala kama hapo. Wallahi, wakati huu ambao kwamba jua halijatoka mashariki, halijatoka magharibi kwenda mashariki, ni wakati wako Muislamu kuomba toba. Ni wakati wako Muislamu kufanya toba wewe na Allah. Fanya toba, toba nasuha. Maashara alhadirin, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, tangulizia nafsi yako mazuri, tangulizia nafsi yako mazuri kwa zile ya siku ya kesho. Hakuna mtu anayejua kesho, hakuna mtu anayejua kesho. Ndugu zangu Waislamu, tuiogopeni siku ya Kiyama, tuiogopeni siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatupa sifa miongoni mwa sifa ngumu kabisa za siku ya Kiyama. Anasema yauma tarannasa suqara wa ma hum bisukara walakin adhab Allahi shadida. Yauma tarannasa suqara, siku ambayo kwamba utaona watu kana kwamba wamelewa, wama hum bisukara, lakini watu kama hawa hawakulewa, walakini adhab Allahi shadida. Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na adhabu. Mashara hadirin, ndugu zangu Waislamu, hapa duniani kila mtu asijigambe na swala zake. Na hili neno mimi hupenda sana kuliongea, hili neno mimi hupenda sana kuliongea. Usijione umeswali salatul fajri, ukajiona umeswali salatul dhuhri, ukajiona umeswali salatul asri, ukajiona umeswali salatul maghrib, ukajiona umeswali salatul ishai, ukaridhika ukakinaika tayari na zile amali zako za swala, ukasema mimi fi jannati firdaus. Hapana Muislamu, bado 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 Muislamu, swala zako haziwezi zikakuingiza peponi. Umeambia as-salatu miftahu aljanna peke yake, swala ni ufunguo wa peponi peke yake, lakini sio kwamba swala itakuwa itakuingiza peponi. Na ikiwa swala itakuingiza peponi, basi lazima utimize haya ambayo Mwenyezi Mungu ayasema. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Hakika ya swala inamkinga mtu na mabaya na mauchafu. Kwa hivyo ikiwa unaswali swala zako tano na unakingika na mambo yote mabaya na machafu, basi swala yako itakuwa imekamilika. Lakini ikiwa huwezi kukingika, yani imamu yoswali raka 4 amemaliza, ukitoka nje mtu anakuuliza, shehe, imamu kaswalisha suratul Fatiha, je, swala ya pili kasoma sura gani? Unasema sijui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaambiwa shekhe, raka ya pili ya dhahiri Mwenyezi Mungu amesoma, imamu kasoma sura gani? Wewe hujui na umekuwa katika swala. Ina maana kwamba swala yako haikupatikana khushu, na khushu ni miongoni mwa nguzo za swala. Ndugu zangu Waislamu, ikikosekana khushu, ikikosekana utulivu katika swala, basi swala yako itakuwa iko na mushkili. Na ndio maana swala ndio ufunguo wa peponi. Swala yako itakapokuwa imekuwa sawa, basi amali zako zote zitakuwa ziko sawa. Lakini amali yako ya swala ikiwa itakuwa imeenda kinyume kidogo, kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo kwamba vimekosekana, ndio itabidi swala kwanza iwekwe, ziangalie amali zingine za sunna ambazo umefanya, kisha zichanganywe changanywe. Zikiwa hazijakamilika, basi itaangaliwa na zile amali zako sadaka nini ziwekwe pale pale, kisha iangaliwe, je, umefuzu kwenda peponi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Tukiwa hapa duniani tatakana sisi tuishi kama wafungwa. Mtume anasema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ni pepo kwa yule ambaye kwamba ni kafiri, na dunia hii itakuwa ni seli jela kwa yule ambaye kwamba ameamini. Tumezungumza waumini, tukawazungumzia sifa zao ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja, akasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hivyo ikiwa utakuwa wewe umeingia katika kundi hili, basi inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akulipe kile ambacho kwamba ametuahidi inshallah. Maashara alhadirin, wasia wangu wa mwisho ambao kwamba ningependa kupeana, wasia wangu wa mwisho ambao kwamba ningependa kupeana kwa ndugu zetu Waislamu, kwa sababu sisi Waislamu ndiyo tuna jukumu kubwa ambalo kwamba limetubeba mgongoni mwetu. Yatakikana ndugu zangu Waislamu, mtu ajiangalie. Kuna watu Mwenyezi Mungu akasema annas, ya ayuha nnas, na kuna watu akawaita muslim, na kuna watu akawaita mu'min. Yatakikana wewe ujiangalie uko katika fiaku gani, uko katika kundi gani? Hal anta minal muslim? Hal anta minan nas? Hal anta minal mu'min? Je, wewe uko katika kundi gani? Muslim automatically, mu'min anakuwa automatically Muslim. A Muslim automatically can be a Muslim. A mu'min automatically is a Muslim. But it's not that a Muslim can go automatically a mu'min. Muislamu anaweza kuwa Muislamu na asiwe mu'min. But mu'min automatically is a Muslim. Al-mu'min automatically is a Muslim. Al-mu'min ni daraja ya kubwa kuliko Muslim. Tumeambiwa wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife hali ya kwamba nyinyi ni waumini. Wakina nani hawa waumini? Wasife hali ya kwamba ni waumini, ni Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mu'min automatically anakuwa Muislamu, lakini sio Muislamu anaweza kuwa Muslim, anaweza kuwa mu'min. Daraja hapa ziko tatu. Daraja ya kwanza ni nas, ambapo aya itakapokuja nas inabeba Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Daraja inapokuja ya ayuhal muslimun inakuja kwa wale ambao kwamba ni Waislamu fakat, ametolewa wale ambao sio Waislamu. Na aya inapokuja ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, ikija aya kama hii inakuja ni aya ya wale mu'min peke yake. Na ndio maana ninasema mu'min automatically anakuwa Muislamu, kwa sababu kunao Waislamu ambao kwamba hata hii aya kwamba kutiba alaykum siyamu, hii aya hawaifanyii kazi. Ndio hapo utajua kwamba mu'mini ni nani na muslimu ni nani. Mtu imefika mwezi wa Ramadhani anaanza kujipa maradhi, anajipa safari za kwenda nchi ambazo kwamba sio nchi za Kiislamu kwa sababu asifunge mwezi wa Ramadhani. Mtu umefika mwezi wa Ramadhani anajipa maradhi ambayo kwamba hata haya katika sheria ya Kiislamu yani bado ameruhusika kufunga, anajipachika maradhi makubwa makubwa ili asifunge nini? Asifunge mwezi wa Ramadhani. Lakini mtu kama huyo ukimuuliza akwambia ana Muhammad, ana Hassan, ana Uthman, ana Umar, ana Saad, ana Abdurrazzaq. Lakini mtu kama huyo huyo hataki kufunga. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Na hawa ndio nikatoa mfano kwamba Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, nyinyi mliamini mmefaridhishiwa nini? Saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama wale walivyokuwa wamefaridhishiwa kabla yenu nyinyi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi sote ambao ni waumini tutatakikana tufanye bidii na juhudi juu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, nifuateni mimi. Muhammad ambaye sisi tumfuate yeye Muhammad, ikiwa kweli sisi tunamtaka Mwenyezi Mungu na sisi tukimfuata Muhammad, Mwenyezi Mungu atatupenda na atatusamehe madhambi zetu. Masharul hadirin, ndugu zangu Waislamu, tufanyeni kazi na Allah, tufanyeni kazi na Allah, tufanyeni kazi na Allah. Mwenyezi Mungu anasema hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nisiwape biashara ambayo kwamba itaweka mbali nyinyi na adhabu kali. Tu'minuna billahi, kwanza ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, Wa rasulihi, tena na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hii ndio biashara. Biashara ndugu zangu Waislamu ambazo kwamba tunazifanya sisi hapa duniani zote zitaisha, zote zitaisha. Na ndio maana Mtume akasema idha mata ibnu adam inqata'at amaluhu illa min talata sadaqatun jariya waladun salih au ilmun yuntafau bihi. Hizi pekee yake ndio zitabakia, lakini kisipokuwa hapa hakuna kitu chochote duniani ambacho kwamba mwanadamu kitakuwa nacho pale kaburini isipokuwa amali tatu. Sahibu ma tusahibu walakini sahibu wahid. Penda, suhubiana na yule ambaye kwamba unamtaka, lakini suhubiana na mtu mmoja. Amaluka salih. Suhubiana na yeyote unayetaka kusuhubiana naye, lakini suhubiana na mtu mmoja ambaye kwamba ni amali zako. Huyu amali zako huyu ndiye atakayekuwa wakili wako siku ya Kiyama mbele ya Allah, jaji akiwa ni Allah. Ndugu zangu Waislamu, nitamalizia na aya moja nimpishe mwalimu. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema hapo nyuma kwamba tufanye biashara na Allah. Biashara ya Allah tukifanya nayo tutapata faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi amali zote na hizi vitu vyote ambavyo sisi tuko navyo hapa duniani ni vitu vya kupita. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun minas salihin. Tufanyeni kazi ya Allah, tufanyeni kazi ya Allah biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na mali zenu na nafsi zenu. Tufanyeni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atatupenda, Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu inshallah. Kwa hayo machache ndugu zangu na mengi, naombeni inshallah, ikiwa nitakuwa nimekosea naombeni ni mimi kama binadamu, kwa sababu al-akmalu lillahi, ukamilifu ni Allah peke yake. Na ikiwa itakuwa nimepatia, basi hii ni kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa uwezo wangu mimi, ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah nitampisha mwalimu wangu Sheikh Idrisi aweze kuendelea na mada nyingine inshallah. Wa billahi tawfiki, jazakumullahu khaira khairu jazaa.
Kwa darsa ambayo umetoa itakuwa sababu labda ya watu kubadilisha mienendo yao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya.
Hawezi.
Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu ambayo inaendana na utukufu.
Simama hapo. Kwa hivyo hawezi vaa umwili.
Sikiza basi, usikize. Kwa mpole. Mwenyezi Mungu anafanya mambo ambayo yanaendana na utukufu wake. Yeye kila kitu anaweza. Kuwa binadamu haiendani na utukufu wake, kuchapwa na wanadamu si haiendani na utukufu wake, kuvuliwa nguo akavalishwa nguo kidogo akawekwa juu ya msalaba kwa ajili ya watu haiendani na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu uwezo wake, ukubwa wake, ufalme wake haifai kwake yeye kufanya mambo ambayo kwamba haiendani naye. Leo si kwamba hawezi, anaweza, lakini haiendani na utukufu wa Muumba.
Ndio ninakuuliza swali.
La yaliku.
Swali ni rahisi sana.
Swali imekujibu.
Kwa hivyo Mungu wako hawezi kuwa mwanadamu, sio?
Hawezi. Mungu wangu si dhaifu.
Sasa huyo sio Mungu.
Aya, mpe.
Wacha nikupe Mungu. Ngoja, wacha hii. Ngoja ni mimi.
Usinitake kunipiga na mawe alafu ninyamazishe.
Ngoja mimi nakupa maneno.
Biblia pia inasema Mungu hawezi kuwa mtu, hawezi kuwa binadamu, na kuonyesha.
Na mimi ninakuambia andiko 18.
Kwa hivyo inapingana.
Hiyo ndio ninakwama nayo.
Kwa hivyo inapingana.
Ngoja, hakuna mahali inapingana.
Mpe msomaji, msomaji mic yako, mic yako msomaji.
Sikiza, ngoja kabla nimpe.
23:13 Isaya. 13:23 Isaya. 21 21 13 23 Hesabu 23:19.
Hesabu sadakta inasema
Msinichanganye bwana, hiyo andiko nafaa iko imekita. Hesabu.
inasema
Au mzee vipi anataka kufanya Mungu Mwenyezi Mungu aende na utukufu wake akuwe binadamu. Alafu analazimisha tu kwa sababu Mungu wake anakuwa binadamu, anataka Mungu wote akuwe binadamu.
hatari sana.
Mungu wa haki ambaye ameumba mbingu na ardhi si binadamu. Hao wengine wanajiita waungu lakini si waungu. Twende, inasemaje?
Inasema Mungu si mtu.
Mungu si nani? Hajasikia, rudia.
Mungu Mungu Si mtu.
Rudia na sauti kidogo. Si nani? Afanye nini?
Ni hapa.
Muonyeshe ajaona, muonyeshe aone na miwani kabisa. Hii ni tauhid, muonyeshe aone.
Angalia. Inasema Mungu si mtu asema uongo,
Mungu si bashar. Endelea, maliza. Wala si nani?
wala si mwanadamu, si mwanadamu ajute.
Si nani? Afanye nini? 5:2 Yohana. Yesu unasemaje? Maliza, imeisha, full stop.
Inasema asemapo hatalitenda, iwapo amenena
Naye ufanye nini?
hatalifikiriza.
Kun fayakun, ndio hiyo.
Ndio hiyo
Akisema atatenda, au usimpe mic. Rudia andiko.
Kwa nini?
Rudia, maliza andiko, rudia pole pole.
inasema
Kumbe kumalizia ndio ilikuwa nzuri. Rudia pole pole sasa. Kun fayakun ndio hiyo, si mtu na bado anafanya. Leo twende soma haya.
inasema Mungu si mtu, Mungu si mtu, mtu si mtu, si Mungu.
Rudia. Yesu ni mtu si mtu? Na Mungu si nani? Kwa hivyo Yesu si? Endelea.
Inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Kweli Yesu alikuwa mwanadamu si mwanadamu?
Mwanadamu hawezi kuwa Mungu.
Kwa hivyo hawezi kuwa nani? Ngoja mzee afungue kidogo, tumemwonyesha andiko mpya aonyeshagwe kanisani. Hebu muonyeshe, acha afungue kwake, mfungulie pole pole.
Hajaipata hili. Ni 23:19.
Taratiban.
Basi
Wallahi, angalia umri wote alafu umemaliza kwenye kufuru bwana. La haula. La. Unakaa ukisema inna Allaha thalithu thalatha na mpaka hiyo umri. Hebu soma andiko pole pole alafu tuende sasa.
inasema Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo,
Rudia. Afanye nini? Abadan, si sifa ya Mungu kuwa mtu, si sifa ya Mungu kusema uongo. Wao wanapinga moja tu, wanapinga kusema uongo peke yake. Sisi tunapinga zote mbili, si mtu na asemi uongo. Endelea.
wala si mwanadamu.
Kisha sifa ya pili, si mwanadamu wala hajuti. Yeye hajuti wala si mwanadamu, si mtu wala asemi uongo. Hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Na yeye akitaka kuumba ama akitaka kufanya kitu anafanyaje?
Inasema iwapo amesema
Iwapo akisema kunu, yeye fanya kuni, inakuwa tu.
hatalitenda, iwapo amenena
Iwapo Mwenyezi Mungu amenena hata Yesu sasa anasemaje?
hatalifikiriza.
8:40 Yohana. Ngoja Yesu mwenyewe aseme, Yesu wewe ndiye huyo Mungu.
8:40 Yohana.
Kuna watu wanamvalisha Yesu Mungu na lazima bana. Na Ibn Maryam hana shida yote. Mtoto wa Mariamu watu wanaambia wewe ni Mungu. Na Mariamu anamuita mtoto wangu kuja, wengine wanaambia hapana, wewe ni Mungu wangu. Ilipofika siku ya 8 Mariamu anampeleka atahiriwe. Mtu mwingine bado anasema hapana, bado ni Mungu wangu. Nani akona uwezo wa kumtahiri Mungu? Mali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Wala mnatupa kazi, soma.
Inasema
Angalia aya imemfanya ametoa miwani.
ametoa miwani. Inasema lakini sasa,
Hizi aya zingine ni za ruqya. Soma, lakini sasa
inasema lakini sasa
hebu kidogo Waislamu mwacheni, mwacheni, hebu atulie, mwacheni. Ashapandisha, angalia sasa ishapanda. Nini? Hapana, msimsumbue, acha asome Biblia, ako free kusoma Biblia, mwacheni kitabu cha Qur'ani, sogeza kando, mpe nafasi asome. Msimje mkamnini mkampandishe mwenyewe ashakasirika, ameona vitu hajaiona kanisani. Ashacha. Sasa pia msimuongezee hasira. Ameanza kuona ile imani nilikuwa naamini umri wote kumbe ilikuwa bure. Sasa ameanza kukasirika. Kwa hivyo msimuongezee hasira tena.
kabisa.
Mwacheni bana. Alikuwa anaabudu binadamu, hakuwa anajua Mungu hawezi kuwa binadamu. Hakuwa anajua Mungu hawezi kuwa mtu.
Hakuwa anajua.
Yesu anasemaje? Sasa msimuongezee tena hasira nyingine, mwenyewe tayari ashajuta.
Inasema lakini sasa
Yesu mwenyewe anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu, mnatafuta kuniua mimi mtu
ati nani? Alikuwa amesahau kama yeye ni Mungu, sasa akachanganyikiwa akasema mimi mtu niliye ambaye
ambaye niliyoambia iliyo kweli, ili niliyoisikia kwa Mungu, kwa Mungu,
ni iliyotoka wapi? Niliyoisikia kwa nani? Hapa alikuwa amesahau kidogo kama yeye ndio ile mwana anakuwa kifuani, akasema mimi nimesikia tu kwa Mungu.
kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu ambaye anamsikilizisha Yesu. Yesu hawezi kufanya peke yake. 8:14 kitabu cha Yohana hapo hapo.
8:14,
Anaweza kufanya neno mwenyewe. 8:14 sio? 8:31 samani. 5:31 Yohana.
5:31.
Alafu mpe.
Inasema 5:31.
Inasemaje? Anza 30.
Nianze 30. Inasema mimi siwezi